Africans target yao tu ilikuwa ni makundi, wakati JS Kabylie, FAR Rabat na Al Ahly target yao ni kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Wanaweza kawa sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Tabora United na Young Africans kwa sababu wanashiriki ligi moja wako sawa, wakati target ya Tabora United ni kumaliza tu ligi kuu. Young Africans yeye target yake ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Au uongo kweli? Ubingwa yani target ya Young Africans ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu, wakati hawa TRA United ya Christina Mwagala dada yangu, na akiona hivi lazima tu atanipigia simu. Yeye target yake ni kubaki ligi kuu. Huo ndio uhalisia, si unaona vizuri? Kwa hiyo hawawezi hata siku moja kuwa sawa sawa. Kwa Young Africans huo udogo ambao watu wanausemea ni kwa sababu za kihistoria, sio current. Current Young Africans anafanya vizuri, akikutana na Al Ahly panachimbika, amekutana na FAR Rabat licha ya kumzidi kihistoria, sikamfunga pale Zanzibar, uongo kweli? Kaenda Algeria pale nani Juliet pale 11 wametoka sare, uongo kweli? Lakini haimaanishi kwamba Young Africans hawezi kutoboa kwenye kundi, na ndio maana kuna muda hata TRA ama Tabora United anaweza kumfunga Young Africans, si unaona vizuri? Lakini haimaanishi kwamba Tabora United ni bora kuliko Yanga, au tuseme basi juzi Mtibwa kasare na Simba, kwa hiyo Mtibwa Sugar ni bora kuliko Simba?
Simba inakuwa
Huo ndio uhalisia. Simba ina wachezaji wengi bora kuliko Mtibwa Sugar au Mbeya City basi. Haya, alipata sare na Yanga, kwa hiyo Mbeya City ni bora kuliko Yanga. Sometimes inatokea kwenye football. Huo ndio uhalisia, lakini ukweli lazima useme kwamba Young Africans yuko kwenye kundi la kifo, ni kundi la kifo, na akipita kama Young Africans watafanikiwa kupita kwenye hili kundi, kwangu mimi nawapa credit, nitainuka na kuwapongeza Young Africans, mmetisha, kwa sababu ni kundi gumu. Iwekwe timu yoyote kwenye lile kundi, lazima pressure itakuwa inapanda inashuka kutokana na majina yaliyo kwenye lile kundi. Kwa kama Young Africans atatoboa, why tusimsifu? Lazima tumsifu. Young Africans katoboa, kafanikiwa, why tusimsifu? Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Kwa mimi nafikiri kauli yangu iko pale pale, hata Young Africans yapite asipite, Young Africans yuko kwenye kundi la kifo. Huo ndio uhalisia.
Tukizungumzia namna ya kocha Pedro Gonçalves atakavyowatumia wachezaji Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, Damaro Kamara, pengine kichwa kwa upande wake hakimwaki moto dhidi ya hao wachezaji.
Hapana, kitu pekee ambacho unapaswa kukifahamu ni kwamba ilikuwa ni lazima Young Africans wawe na huo upana wa kikosi, lazima ukizungumzia, na ndio maana nikasema Young Africans ni timu kubwa Tanzania. Unamzungumzia Max Nzengeli, unamzungumzia Duke Abuya, Mohamed Damaro Kamara, unamzungumzia Allan Okello. Luxury ni kama vile kuna biriani alafu hapa kuna nyama ya kuku, hapa kuna nyama ya nandi ya ng'ombe, alafu imeungwa roast fulani hivi, alafu pembeni kuna kachumbari fulani hivi na pilipili fulani hivi ya kupika, alafu kuna soda baridi. Umeona eh? Ndio Young Africans hapa, sijui Pacome Zouzoua, hapa Max Nzengeli, hapa Duke Abuya, hapa Damaro Kamara. Yaani draft unacheza namna hii. Kwa hata wewe mwenyewe kocha ukiwa na hicho kikosi una enjoy kukipanga, kwa sababu unaamini nikimweka Max Nzengeli na Duke Abuya kwenye eneo la kiungo atanipa kitu ninachokitaka. Nikimweka na Mohamed Damaro Kamara na Duke Abuya atanipa ninachokitaka. Kwa hiyo luxury ya kikosi mwalimu mwenyewe ana enjoy, sio inamuumiza kichwa, ana enjoy. Wanaumia kichwa ni wachezaji, namna gani ya kuweza kupambana kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi. So ili uweze kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi, perform, na inaanzia kwenye mechi ya Al Ahly.
Ndio.
Kwenye mechi ya Al Ahly kila atakayepewa nafasi ya kuanza kwenye mchezo ule akiperform anatengeneza legacy ya kwamba okay, kama aliweza kuperform kwenye hii mechi ngumu na kubwa kiasi hichi, ina maana huyu hata tukimwamini kwenye hizi mechi za kawaida atatupa kitu bora zaidi kuliko alichotupa pale. Na ndio maana mechi kubwa mara nyingi huwa zinawaangusha wachezaji na kuwapoteza ama zinawapa majina makubwa. Wachezaji wengi washawahi kupotea kwenye mechi hizi kubwa kubwa, unaona si mechi ya Al Ahly, si usipoperform tu au ukiharibu ukifungisha, ujue safari yako ndio imeondokea hapo. Au mechi ya Yanga na Simba, ujue safari yako ndio imefanya nini, imeondokea hapo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwa Pedro Gonçalves, kwa kikosi alichokipata cha Young Africans hivi sasa, namzungumzia Allan Okello, sijui Depo, sijui hiyo luxury aliyokuwa nayo ya kikosi haimuumizi kichwa, bali inamfurahisha zaidi na inabaki kuwaumiza kichwa zaidi wachezaji namna gani ya kuweza kupata namba kwenye kikosi cha Young Africans hivi sasa.
Kama unaweza kutupangia kikosi cha Young Africans ambacho kitawakabili National Al Ahly pamoja na matokeo.
Sio tu kikosi, hadi mfumo mapema sana.
Na kuwe
Mi nishakifikiria kama Young Africans wakiingia hivi Wanaweza kupata chochote kitu. Kwanza kabisa naanza na Djigui Diarra. Huwezi kuacha kwanza na Djigui Diarra. Unaanzaje kumwacha nje wakati mechi ya JS Kabylie aliokoa sana? Lakini nitacheza na mabeki watatu. Mimi kama ningekuwa Pedro Gonçalves, mabeki watatu wakati ambao wana asili ya kuwa maswipa wote watatu, kwa maana ya Bakari Nondo Mwamnyeto na ndiye atacheza Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca. Alafu wale mawing back wangu mimi nitamchezesha Mohamed Hussein Tshabalala kwa sababu ana execution nzuri, umeona, lakini kama haitoshi pia ni moja kati ya wachezaji ambao wana agility nzuri mno kiuchezaji. Nitaanza naye mimi. Alafu upande wa kulia wing back wangu nitaanza na Israel Patrick Mwenda. Na huo uwezo wa kupandisha mashambulizi, ana huo uwezo wa kukaba. Tofauti labda na Kibwana Shomari ambaye nimeona kwenye mechi mbili tatu hizo mwalimu ameanza kumpa nafasi. Yeye kidogo sio mzuri kwenye kupandisha mashambulizi. Umeona? Atolo kwa sababu bado hajawa fit, na ndio maana mwalimu unaona anamlimit muda. Anampa dakika 20, 15 kwa ajili ya kugain hiyo momentum na kugain fitness level. Ukimrudisha kwenye mechi ngumu kama hiyo ukampa dakika 90 kwa Al Ahly watakapokuwa wanawapeleka Young Africans, unaweza kumkuta tena amerudi kwenye chumba cha upasuaji, kwa mkawa mmemkosa. Sio vizuri. Kwa hiyo ataanza Israel Patrick Mwenda, labda awe ameumia, lakini kama atakuwa fit anaweza kaanza Israel Patrick Mwenda. Lakini kwenye eneo la katikati mwa uwanja, kwa sababu ni eneo ambalo lazima tu Al Ahly wahakikishe wanalimiliki, wanalitawala ile eneo la katikati. Mimi nitaanza na wachezaji wengi wenye asili ya ukabaji, defensive minded. Nitaanza na Mohamed Damaro Camara, licha ya kwamba amekuwa akicheza sana fouls nyingi ambazo kiuhalisia zinaweza zikaigharimu Young Africans. Yes, nakubaliana na watu wengi, lakini ni moja kati ya mabeki na ni mmoja kati ya viungo wakabaji ambao wana uwezo wa kucheza kwa kiwango kikubwa sana kuweza kuwadhibiti hawa kina Imam Ashuri ambao watacheza nyuma ya migongo yao. Lakini pacha wake mimi nitacheza na Duke Abuya badala ya Mudathir Yahya ama Max Nzengeli. Kwa nini Duke Abuya? Anakupa balance kwenye kuzuia na kushambulia. Kwenye kuzuia utamkuta na anahudumu vizuri sana na yuko direct sana kwenye kumaanisha mashambulizi. Lakini pia ni huyo mchezaji ambaye ana hizo skills, anaweza akakupa chochote kitu. Max Nzengeli, Allan Okello, Mudathir Yahya, mtabaki sabu, subirini kwanza. Alafu kwenye eneo la ushambuliaji wale watu watatu wa juu, Pacome Zouzoua, Prince Dube pamoja na Depo. Nimemaliza shughuli hapo. Hapo Al Ahly hata aje na nini,
Sasa mfumo unakuwaje pale?
Ni watu watatu, simula vizuri, wanne watatu, simula vizuri. Timu ikiwa na nini na mpira, timu ikiwa na mpira, tunarudi kwenye umbo la watu watano, watu wawili, watu watatu, ama watu watano, watu watatu, watu wawili, simula vizuri. Ehe, hilo ndio umbo ambalo tukienda nalo, mimi naamini kwenye mechi ya Al Ahly, mimi kama Pedro Gonçalves na kikundi changu cha wachezaji wa Young Africans, basi Allahu Allahu Al Ahly pale nafikiri atasoma tu dua Al Habibi nyingi, Al Habibi, Al Habibi, Al Habibi nyingi, tunaweza tukapata chochote kitu. Kwa hiyo mimi naamini hivyo.
Sasa tuhamie kwa wekundu wa Msimbazi, tukiwazungumzia hao wao sasa wana pointi 0. Hiyo ni pointi ama tuweke namna gani? Lakini wanaenda kukabiliana na Esperance de Tunis hapo Tunisia. Esperance de Tunis ambaye anamchukulia Simba kama ndo underdog wake. Simba atakuwa na mchezo.